Mungu akumuonesha jangwa, Mungu akumuonesha Waamaleki, Mungu akumuonesha maji. Huduma haipeleke mtu mbinguni. Kuimba kwa sauti nzuri haipeleke mtu mbinguni. Yesu haiko kifo, lakini Yesu ni uzima. Yesu anapenda wenye zambi, lakini hataki wafanya zambi. Tumshangilie tena Yesu. Tushangilie tena Yesu kwa vigelegele yetu. Bwana kubariki we ambao umemshangilia asubuhi ya leo. Tukue wima tusome neno la Bwana. Tukue wima kanisa mzima. Msomaji atatukamatia kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Karibu.
Tunasoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 mstari wa 7 hadi 10 kwa jina la Yesu. Bwana akasema, hakika nimeona teso la watu wangu walio katika Misri, na nimesikia kilio chao kwa ajili ya wasimamizi wao wa utumwa. Maana ninajua mateso yao, na nimeshuka hata nchi nzuri kuwaponyesha toka mkono wa Wamisri, na kuwapandisha toka nchi ile hata nchi nzuri na kubwa, hata nchi inayojaa maziwa na asali, hata pahali pa Mkanana na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Na sasa tazama, kilio cha wana wa Israeli kimefika kwangu, na tena nimeona mateso ambao Wamisri wanawatesa nayo. Basi kuja sasa, nitakutuma kwa Farao upate kutoa watu wangu wana wa Israeli toka Misri, Amen.
na upate kutoa wana wangu wa toka Misri. Amen. Tushangilie kwa neno la Bwana. Tunge watoto vizuri wasitoke tena nje wakati wa neno la Bwana. Tuko na somo yetu ambayo tutazungumza kwa muda mchache, ambayo inasema kutoka Misri na kuingia Kanana. Bwana asifiwe. Hii ni somo tuliweza kufundisha siku 6 na tukafundisha haya mafundisho siku 6 na ikakuwa baraka juu ya taifa la Bwana. Na leo tena Bwana amependa tuweze kugusia tena hapa, najua tena itakuwa baraka kwako. Haleluya. Kutoka Misri na kuingia Kanana. Misri ni wapi na Kanana pia ni wapi? Na nani anatakiwa kutoka Misri na ni nani anatakiwa kuingia Kanana? Misri maandiko inailinganisha na nyumba ya Ibilisi wala kambi ya Shetani. Na Kanana Mungu anailinganisha na ufalme wake wala kambi ya Kristo. Wale wanatakiwa toka pale Misri waingie Kanana ni watoto wa Mungu waliokamatika mateka katika kambi ya Ibilisi. Mungu anawatoa na anawapeleka Kanana. Na Kanana ni nchi ya ahadi ambayo Mungu aliahidia watoto wa Israeli. Na kwa hiyo wakati tuna Kanana moja ambao Kristo Yesu aliweza kutuandalia, akasema ninakwenda kuwatayarishia makao mahali kwenye mimi nitakuwa na nyinyi mtakuwa pale. Na hii ni Kanana ya sisi tuliyopokea Kristo. Na kila Mkristo anatakiwa awe na shauku ya kutoka Misri na aweze kuingia Kanana. Na tupime tufungue Misri. Misri ni pale kwenye mtu anaishi anakuwa mbali na Yesu Kristo. Misri ni ile maisha ya dhambi yenye unakaa ndani, unavumilia ndani na unabakia ndani. Ile ndio Misri. Na watu wengi wanakaa Misri. Anapokuwa Misri anaonekana amekuwa mbali na Yesu Kristo. Lakini shabaha ya Yesu Kristo asubuhi ya leo ni kusema anataka watoto wake watoke Misri na waweze kuingia katika nchi ya ahadi aliweza kuwaandalia. Na hao wana wa Israeli, Biblia inasema walikaa Misri miaka 400 wanakaa pale, na katika kukaa pale walikuwa wanafanyishwa kazi, na zile kazi walikuwa wanafanyishwa, faida haikukuwa kwao, lakini faida ilikuwa kwa watoto wa Misri. Na wakatumika usiku na mchana, na wakaishi mateso, wakaishi magumu, na wakalia kwa uchungu, lakini machozi yao hakuna mtu aliweza kuiona. Mateso yao ilikuwa furaha kwa watoto wa Misri. Na kila mtu wakati yote angali mateka kwenye mikono ya shetani, Unaweza ishi maisha ya dhambi na unajisikia uko huru kwa lezi. Unaweza ishi maisha mabaya na unajikutana kwa lezi. Lakini ukijaliwa neema na Bwana ya kukurevelea kwamba hapa kwenye niko haiko njo makao yangu, hapa kwenye niko haiko njo kwenye Mungu alikusudia nikuwe. Ni pale sasa mtu anapata mafikiri ya kusema sherti nifanye nini? Nitoke na niende katika mji wa ahadi. Bwana asifiwe sana. Na hapa Misri ilikuwa ni mateso usiku na mchana, ilikuwa ni kutumika siku na mchana, lakini faida hawazioni. Kila mtu mwenye angali ndani ya dhambi anaweza tumika, lakini faida hawezi kuipata, kwa kuwa dhambi ni mfuko inayotoboka. Unapambana, unatumika, unatia ndani ya mfuko, kwa kuwa inatoboka, inaanguka chini. Katika dhambi ni pale kwenye unakuwa kwa machafuko, na watu wote wanakuona na wanakuacha vile. Na hao wana wa Israeli wanakaa Misri, Farao anawaweka kwenye utumwa, wanakaa pale. Lakini kitu Farao na watu wa Misri waliosahau, hawakugundua ya kwamba ili ni taifa teule la Bwana, ingalao linaweza kaa hapa, lakini Mungu wao kuna siku atawatoa hapa na anawapeleka mahali pao. Kwa maana unaweza kutana kuna mtu mwingine anapotelea tu ndani ya dhambi, lakini dhambi haiko kwake. Ndio anasikia injili limoya na anaamua, anasema mimi narudi kwetu, kwa kuwa hapa haiko kwetu. Anawaweka, anasababu ya kwamba hawa ni watoto wa ahadi. Bwana asifiwe. Mtoto wa ahadi anaweza potea, lakini Mungu wake atamtafuta, anamrudisha kwao. Na kisha hii mafundisho, ningetamani wewe mwenye uko hapa ujue ya kwamba mimi niko mtoto wa ahadi, ingalao nilikuwa nimepotea, lakini leo kupitia kinywa cha mtumishi wa Bwana, Mungu wangu ananiita tena. Kumbe nisibakie tena katika kupotea, nirudi kwa Baba yangu ambaye ni Kristo Yesu. Na taifa la Israeli wakashurutishwa wajenge matofali, wakate manyasi na wakaishi pale mateso. Bwana asifiwe sana. We mwenye ungali na ikala Misri, hauwezi pata furaha Misri, hauwezi pata raha Misri, hauwezi pata furaha katika maisha ya dhambi. Ukipata furaha ni furaha ya muda, lakini pale kwenye maandiko yanasema nchi inayodondoka asali na maziwa, ni pale tunapaswa kuwa na shauku ya kusema sherti na mie niingie pale. Na kama Mungu alisema ya kwamba Kanana kunajaa asali na maziwa, sasa shia Kristo ametuandalia zaidi ya Kanana. Kama Kanana kulikuwa maziwa, kusema mbinguni patakuwa maziwa na maziwa na asali. Na ndio maana tunatakiwa tujitayarishe, tuache dunia na mambo yao, tushikamane na Kristo Yesu, ili na sisi tutoke hapa tuingie katika ile nchi tuliyoandaliwa na Bwana. Na pale maandiko yanasema tunapofika tutavua machozi tuliyolia kwenye dunia. Kumbe unaweza pitia magumu leo, acha upitie magumu, pana siku magumu yako itanyamazishwa. Acha ulie leo, pana siku machozi yako itapanguzwa. Usitamani kupanguziwa machozi na wanadamu, lakini tamani Kristo ye peke ndio akupanguze machozi, akwambie heri hawa walioshinda, wanastahili kukaa kwenye mkono wa kuume wa Baba yangu. Haleluya! Hii ndio Kanana yetu. Bwana tusaidie sana. Na hii taifa ya Israeli ilikuwa na symbolize kanisa, na Farao alikuwa na symbolize shetani. Bwana tusaidie sana. Kanisa kila mara inapambana ili mpendeze Kristo, na shetani kila mara anapambana kuweka watoto wa Mungu kwenye utumwa. Shetani anapambana aweke watoto wa Mungu kwenye utumwa, na kanisa wanapambana tutoe watoto wa Mungu kwenye utumwa tuwalete kwa Kristo. Bwana tusaidie sana. Lakini ukisoma maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, hakuna mahali shetani alishawahi shinda. Kila mahali shetani anashindwa na anashindwa na anashindwa. Lakini maandiko yanasema Kristo haiko mshindi, lakini ni zaidi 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 ya washindi. Kumbe kama shetani anaweza tupiganisha leo, tukubali mateso ya shetani ni ya muda, lakini tunaye Kristo ndani yetu ambaye alishinda kifo na mauti Goligota, na akaambia shetani nipatie funguo, na akamaliza mamlaka yake yote. Yote tunayoiona leo ni intimidation ya shetani. Ni kama simba yenye haina meno tena kinywani, inanguruma lakini kuluma haiwezi luma tena. Ndio shetani ule. We shetani angana kudanganya, anakuweka mzambi na unafurahi. Na Mungu akaona Watoto wake wanateswa, lakini katika mateso kuna wengine walikuwa walishazoea na wakaikamata kawaida. Mtoto wa Mungu hatakiwi kuzoea mateso, hatakiwi kuzoea maisha isiyokuwa ya kwabo. Kristo anasema sisi ni wageni duniani, tulikia tu kutembea na tutarudi, kumbe vya hapa hatutavizoea, tutakataa, tunasema ibi haiko vya kwetu. Haleluya! Na wana wa Israeli wakazoea magumu, lakini miongoni mwao kulikuwa wenye walikuwa wanalia usiku na mchana, na wengine wakaona kama imekuwa kawaida. Haleluya! Wakristo wengi wanaingia kanisani, lakini anaingia kanisani na mabaya yake yote, na anaikala anaona inakuwa kawaida. Le Seigneur, acha nikwambie kwamba maisha ya zambi kumkristo haiko kawaida. Unapoanguka kwa zambi, simama mara moja, ambia Bwana, hii zambi nimeingia ndani haiko njoo maisha yangu, nisimamishe tena. Haleluya! Lakini leo tuko na Wakristo anafurahia kukaa mu maisha ya zambi na anaingia mkanisa, anafurahia kukuwa muimbaji na iko ndani ya zambi, anafurahia kuwa mtumishi mchungaji na iko ndani ya zambi, na anajipiga kifua na kuambia sisi mbinguni tunakwenda. Haleluya! Ambia mweko pembeni yako, mbinguni ni ya watakatifu wa Bwana, wenye zambi hawana nafasi katika uzima wa milele. Huduma haipeleke mtu mbinguni. Kuimba kwa sauti nzuri haipeleke mtu mbinguni. Kinachompeleka ni moyo safi. Eti heri wenye moyo safi, kwa maana watariti ufalme wa milele. Mungu anahitaji wenye moyo safi. Bwana tusaidie sana. Ukristo haiwezi kufikisha mbinguni, lakini wokovu ya kweli, kwa maana wengine wanajidai niko Mkristo, lakini ndani yao Ukristo haiko. Oh, mimi niko evangeliste, mimi niko prophet, mie njoo nishafungula makanisa na makanisa, ile haitakufikisha mbinguni, lakini roho yako. Na hii taifa ya Israeli wengine wakalia, wanalia, wanalia. Ni hapa tuliposoma, Mungu akasikia machozi yao, akasikia kilio chao, akakutana Musa kwenye mlima wa Horebu, akamwambia Musa, Musa, simama sasa, nimekuchagua wewe, kwa kuwa wewe utatoa taifa langu kwenye utumwa na kuwaingiza katika nchi ya Kanana. Haleluya! Akaongeza tena akasema, kwa kuwa kilio chao imenifikia mimi Bwana wa majeshi, mateso yao nimeiona, magumu yao nimeiona. Nilipenda niankuraje mtu mmoja mwenye iko hapa ya kwamba unapolia wanadamu hawaonake, lakini Bwana anaonaka. Magumu yako watu wanaweza shindwa kuiona, lakini pako Bwana mwenye anaionaka. Mateso ya maisha yako wanadamu hawawezi kuiona kwa kuwa wao ni wanadamu, lakini Kristo Yesu anasema mateso yao imenifikia mie Bwana. Haleluya! Akachagua Musa, akamwambia uende sasa ukatoe taifa langu katika ile utumwa na uwalete katika nchi niliyoahidia kwa baba zao Abrahamu, Isaka na Yakobo, ya kwamba nitawapatia. Bwana tusaidie sana. Musa aliposikia akaambia Bwana, ndaenda tu hai, ndabaambia kwanza nani alinituma, basi kwanza bataniitikia. Musa akaongea na Mungu, Mungu akampatia alama, akampatia nguvu, akampatia kila kitu. Akamwambia Mungu, mbona mimi sijui ongea? Akamwambia kinywa yako mimi ndio niliumbaka. Akamkokotea Haruni pembeni yake, akawapatia misio. Misio anapatia Musa haiko misio mbili, ni misio moja. Ni kwenda tu kutoa taifa lileta Kanana. Na kila Mkristo aliyeokoka Yesu anampatia tu misio moja, hapana mbili. Enendeni ulimwenguni pote mkafanye watu wote wakuwe wafuasi wangu. Haleluya. Yesu akupatia misio mbili, moja tu, kama vile alivyopatia Musa. Na Musa alikuwa image ya Yesu Kristo. Musa anaokoa Israeli. Na Mungu akaona akasema haitoshe, ungali wengine wanahitaji kwenda Kanana. Akamtoa sasa Kristo mwana wake wa pekee, ili sasa asiokoe Israeli, lakini aokoe ulimwengu. Ndio maandiko yanasema, kwa maana jinsi Bwana alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Musa anaenda na misio ya kutosha watoto wa Israeli na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Bwana tusaidie sana. Mimi napendea Mungu anaweza kuonesha kwenye uko naenda, lakini hata kuonesha njia utapitia. Usiwe haraka kufurahia ahadi za Bwana, lakini jifunze kwanza njia gani ndapitia juu nifikie ahadi za Bwana. Mungu anamwambia uwatoe na uwapeleke. Mungu hakumuonesha jangwa, Mungu hakumuonesha Waamaleki, Mungu hakumuonesha maji machungu. Alimwambia tu utawapeleka.
Fanya angalisho na usemi wa Mungu. Usipoelewa usemi wa Mungu utagombana na banabii. Mie balitabiriaka ndaolewa, mbona siolewake? Eske ulijifunzaka njia za kufikia ile mariage? Musa anafurahi, anashimama, anatembea, anajua mie mimi nafika tu kwa Farao, mimi namwambia libere watoto ya Israeli. Anafike na kuwa contraire, anamfikia Farao. Farao anamwambia bale batoto wa Israeli sita balibe, wewe niambia Mungu mimi nakataa. Musa anarudilia Mungu, Mungu anamwambia uende tena. Anaenda tena, Farao anamwambia mimi nakataa. Farao alikuwa na raison mbili yelitumaka anashindwa itika maneno ya Musa. Ya kwanza, Musa ni mtoto wa munyumba yake. Ya pili, anajua ya kwamba akapetika Musa, Mungu hawezi sema nako. Mungu anasema tu na wazee wa imvi. Ilikuwa derezo yenye ilituma Farao anashindwa kukuwage Musa. Na ndio Yesu anasema nabii hawezi kuwa na heshima kwao, lakini kule nje atakuwa na heshima. Haleluya. Na kwa nini Mungu muwazee wa Israeli anachagula tu Musa? Mungu anapenda kutuonesha ya kwamba kama mtu akujua vizuri hawezi kufanyizia mabaya wala mazuri. Na Mungu akaona Musa anajua Farao bien, tu alikomalia munyumba yake, acha nitumie huyu huyu mbele ya Farao. Musa ni reconnaissant, ana reconnaissance tu, anakuchunga na kukomalisha, kisha unakia muimpose. Lakini mbele ya Mungu Musa alikuwa obeisa, kwa kuwa anajua hata Farao aliyemuumba ni Kristo Yesu. Nilipenda nikwambie kwamba shani anayekutisha aliyemuumba na kupa mamlaka ni Kristo Yesu. Musa anaambia wana wa Israeli, mimi nakia balibere. Bamoa bakamuneglige, wengine bakasema shie tulishazoea magumu yetu, tulishazoea magumu yetu. Musa akarudilia Mungu akamwambia, sasa kwenye na watoto wa Israeli wanashindwa niamini, sasa Farao itakuwaje? Bwana asifiwe sana. Kila mtu mwenye anaendaka hubiri watu watoke muzambi, asipokuwa na roho ya Musa hawezi tosha mtu mwa muzambi. Kuna mwingine unaenda muhubiri na kuona kuwa unavala kiatu akupengama na kucheka kwanza, anakuambia kwa Yesu mko ananiambia alishakufanyizia nini? Wapeka jiimagine uko unatembea na miguu mjua, jasho isha katika, mtu anakeko mjipe ko iko na climatiser, unamsimamisha unaanza mwambia baba Yesu anaokoaka, Yesu anainuaka sana, kuona anasema atanjo. Lakini kila mwinjilisti anatakiwa kuwa na roho ya Musa. Musa anajua ingalao mie Musa niko natembea na miguu, ingalao niko kijana mdogo, lakini aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye ndani ya Farao. Na anayeongea na Farao si mimi, lakini ni Kristo akae ndani yangu. Na unapoenda kutafuta nafsi kule nje, usijitazame wewe, usione mwonekano wako, lakini ona Kristo akae ndani yako, na maneno ya kinywa chako ataipatia kibali mbele ya wafalme, na wanakubali jina lake. Misio ya kwanza ni kutosha. Kutoka inaweza kuwa rahisi, lakini kufika itakuwa vigumu. Kutoka inaweza kuwa rahisi, lakini kufika ni vigumu. Na Mungu akaleta mapigo, mapigo, mapigo mpaka pigo ya kenda. Anaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, wa mtu na wanyama. Na Farao akalamuka, akaogopa, akaambia Musa, wala aba batu sai sai mfeni mwende. Kuna mtu mwingine hata okokaka juu alimhubiri, lakini anapata tu magumu, magumu yake anamwambia hapa sasa, nisipotafuta Kristo maisha yangu imepotea. Farao alikatala kulibere taifa, lakini magumu ilipoingia akasema sasa mfeni nini? Mwende sasa. Kumbe Mungu anaweza piga baenemi yako juu siku moja baone grandere yake na bajue ya kwamba kweli kuko Mungu mwenye anatetea walio wake. Na Farao akaona magumu akamwambia mfeni mwende, akaongeza ya pili, na mtwale vyenyu vyote mwende navyo. Bwana asifiwe sana. Nilipenda niambie mtu mmoja kwamba vile tulishapokea Yesu Kristo, heshima yako ilikuwa inapotelea muzambi, hautaiacha muzambi. Utatwala heshima yako na unakuya nayo kwa Yesu. Ulikuwa na mali yako inapotelea muzambi, vile tulishaamini Yesu, haitabakia muzambi. Mekelinyo nilihubiri nikasema, maandiko ndio alisema, aseme hata miaka iliyoliwa nzige na vidudu Bwana atairudisha. Tunapookoka anatuokokesha na analeta vyetu vyote, anasema unitumikie sasa kwa nguvu zako, kwa mali yako na kwa afya yako. Farao akabalibere. Maandiko anasema kila mtu akatwala venye alikuwa navyo, na wakalomba na machungu, akashana kila mtu akashana, akaondoka. Sasa Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza permettre akuokoe na ukie na vibaya vyako vyote kwa Yesu. Mungu atakupermettre, lakini Mungu hata permettre udumu naye na vibaya vyako vyote.
Probleme yeko nayo leo, batu banaokoka, anakia na mizigo yake kwa Yesu, lakini hapendi Yesu amtue ile mizigo. Anasema Yesu, mimi nakuya kwako na mizigo yangu mie peke ndaipeleka. Japo Yesu anasema hivi, wote wanaosumbuka na mizigo mizito waje kwangu na mizigo yao, na mimi niwapumzisha. Ni kusema utukia kwa Yesu kwa baba kuya, ukia kwa Yesu kwa muuaji kuya, ukia kwa Yesu kwa mlozi kuya na ulozi yako. Unapokaa kwa Yesu, unadepozale bulozi kwa Yesu, anabakia nayo, unakuwa mtu mpya. Lakini probleme ya Bakristo ya leo, mtu alikuwa poposha internationale muzambi na anaokoka anabakia poposha internationale. Sasa kuliko abadirie, anaongeza njo sasa. Kwa Yesu ni mabadiliko. Mwingine Mkristo akiingia mkanisa wala mkundi, ile ile siku ile kundi inaanza fani, inaanza gongana. Juu ya nini? Aliokoka akakuwa na mizigo yake, na kwa Yesu akaendelesha vile vile. Kuna mtu anaitwa Rachel. Huyu Rachel anaolewa na mtumishi wa Mungu mwenye na ahadi ya Mungu anaitwa Yakobo. Na maandiko yanasema wakati Yakobo anatarudia, akamata bibi yake Rachel na Lea bakaenda. Kumbe Rachel aliitika kutoka kwa babake Labani, lakini hakukuwa na confiance na Mungu wa Yakobo. Akaiba miungu ya baba yake Labani, akafanya nini? Akaenda nayo anafata Yakobo. Na Mungu akamwacha aende na miungu yake. Katika njia Mungu akaona Rachel anashindwa kujirepentir. Huyu vile alikuwa tu kwangu na mizigo yake na anakatala nimpumzishe ile mizigo. Sasa mie Mungu sitatosha mizigo, lakini mimi natatosha uzima wake. Na ukisoma maandiko, Rachel alikufa na iko na zala Benjamin. Ni kwa kuwa alitoka, lakini hakukubali kuacha vyenye alikuwa anafanya kule, akakuya nabyo kwa Yesu na akaendelea nabyo. Yesu ana besoin ya zambi, anapenda wenye zambi, lakini hataki wafanya zambi. Wenye zambi ni wale wanaokia na mizigo, wanatubu, wanampokea Kristo na zambi zinaisha. Na watenda zambi ni wale anatubu leo, anatubu kesho, anatubu kesho yake, anatubu kesho kutu, anasema hata Mungu naye ni mtu atanielewa. Na taifa bakaenda bakafurahi. Kama vile na wewe ulipookoka ulifurahi sana, na ukaambiwa kwa Yesu ni furaha na furaha. Ambia mweko pembeni ile furaha ushaanza iona. Ulipookoka ukafurahi. Nako mwingine anaokoka anajua tu vile tu mimi naokoka. Na baniambia Yesu ndio mwenye pesa na dhahabu. 2027 na mimi ndatembelea Obama. 2027 na mimi ndio ndauza ile nyumba iko pale Mchikudu. Kwa Yesu kuna raha. Raha ya kwa Yesu haiko ya hapa. Yeye peke anasema dunia haitawapenda nyie, kwa kuwa hamuko watu wa dunia. Nyie mko watu wa wapi? Wa mbinguni. Raha ya kwa Yesu haiko hapa. Akikupatia tu hapa ni neema tu. Ndio kusema kama haukupata hapa usifadhaike. Haiko batu yote ndio batakuwa batajiri. Kama mtanipiga majiwe mnipige majiwe. Haiko bote. Haiko batu yote ndio batajenga manyumba. Kutakuwa na batakufa ni balokate. Haiko batu yote batatembelea magari. Kwa wengine batakufa na kinga hakuuza. Lakini Bakristo wa leo akiokoka tisa ano mtu atembea mugari yake anashimama anajibana mkiuno ase kweli. Shie tuko tunapiga magoti busiku na mchana. Nyi benye muombake mko natembelea magari zabie. Magoti nywe na pana gari basi. Kazi. Anasema anabariki kazi ya mikono yetu. Omba na ufanye kazi utatembelea na we gari. Na usipoipata usimwache Bwana. Wakaenda na furaha. Mungu akawaambia mjenge kambi pale. Wanajenga kambi, wanafurahi. Kila mtu yuko na provision. Alitoka nayo Misri. Farao akafanya reunion na watu wake, wakamwambia tunafaa erreur. Tunaliberea babatu, nani atatutumikia tena? Tunaliberea babatu, nani atatutumikia tena? Lakini ilishakuwa trop tard. Vile tulishaamini Yesu, tulishaokoka. Ambia ba enemy yako c'est déjà trop tard. Hata muungane tena kiwango namna gani, kunifika hako amwezi nifika hako tena. Ngoja nikupatie mfano. Sheria inasema mwanamke akizini bamupige majiwe akufe, na bazee banamubana banasema maraba haiko shie, ni sheria ndio inasema twende naye tumupige majiwe. Banamuleta sasa kwa Yesu, banamwambia Musa anasema mtu kama huyu apigiwe nini? Apigiwe majiwe kwa kuwa hastahili kufanya nini? Kuishi. Yesu akabaona akabaambia, nyie katikati yenyu ule mwenye hajawahi tenda dhambi akuwe wa kwanza kumupiga mawe. Na aba batu walisababu ya kwamba bangeliuwaka umama na hafika kwa Yesu, lakini vile tu alishakuwa kwa Yesu, kufa hata kufa tena. Yesu haiko kifo, lakini Yesu ni uzima, na aliye kwa Kristo ana uzima wa milele ndani yake. Wakajenga kambi. Farao naye anakuya sasa, banaona Farao mkanisa, batu yote abakuwe na imani, mwingine tu ya kwake na imani Hata baseme Mungu akubariki, hana imani. Hata bamhubiri hana imani. Na mwa ile taifa ya Israeli bengine habakuwa na imani na habakuwa bahipokrite. Sasa banaona basoda kule na Farao, banaambia bote banaendea Musa. Sasa Musa, kule Misri nini likuloga juu, nini likuingia mkichwa juu tutoshe kule na utulete tukie tukufia hapa? Na wengine wakaanza mwambia, mie kwanza unirudishe kwenye nilitoka. Hata unapitia magumu usitamani yake kurudia kwenye zambi. Hata unapitia mateso usifurahiaje kurudia kwenye zambi. Maandiko ndio yanasema mateso ya wenye zambi ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo. Tunaweza pitia mateso, sisi ni wenye haki, Bwana atatuponya nayo. Wakatamani warudie katika maisha yao ya zamani. Na kuna Wakristo wanapoona magumu anasema heri ningerudia mu maisha yangu nilikuwa ndani. Lakini napenda Mungu akawajengea wingu. Maandiko yanasema jeshi la Farao biko banabaona, lakini kubagusa hawawezi tena kubagusa. Haleluya! Aliye kwa Kristo, watenda zambi na zambi banaweza muona, lakini kumrudisha tena muzambi njo bongo. Pale tena wakalia, na Mungu akaambia Musa, akaongea akasema, akamwambia simameni sasa imara, kwa kuwa hii wakati mnataona wokovu wa Bwana, kwa maana hao wa Misri kesho hamutawaona tena hata milele. Apre pale Mungu akaambia Musa, Musa, kwa nini unalia? Mungu hapa alipenda kutuonesha vile watumishi wa Mungu wanapopitia magumu. Unaweza ongea na mtumishi wa Mungu anakuambia Bwana asifiwe, anakuhubiri, anacheka, kisha maisha yake ya kule nyuma ni maisha ya machozi usiku na mchana. Wakati mtumishi wa Mungu anasimama hapa anahubiri, anahubiri, kumbe kwake akuacha hata mgongo atarudilia yako. Lakini wakati alikuwa hapa alikuwa na furaha, na ndio ilikuwa maisha ya Musa mbele ya watoto wa Israeli, anawaonesha jinsi kila kitu kiko bien. Sana rudia analia, Mungu anamwambia Musa, juu ya nini unalia? Ambia wana wa Israeli waendelee mbele na wanyamanze kimya, kwa maana mie Mungu nitawapigania wao na wao watanyamanza kimya. Kila mtu mwenye alishatoka mu mikono ya shetani na akaingia mu mikono ya Yesu hajipiganie tena mwenyewe, lakini anapiganiwa na Baba. Uongali najipigania ni juu hauyakuwa kwenye mikono ya Kristo. Sisi wengine hatujipiganie, tunaye Kristo tupigania vita vyetu. Wakaenda, Mungu akaambia Musa, nyosha fimbo, piga juu ya bahari, bahari kagawanyika. Mungu akasema Farao na jeshi lake ndabapatia moyo mgumu, banye munavuka nabo bataingia. Wana wa Israeli wakavuka, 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 wakaingia nchi kavu. Na Farao na akaambia basoda yake, na shie twende vile tu ule aliingia pale, na shie tofanya nini? Tutaingia pale. Akasababu ya kwamba kuko mtu wa neema na mtu wa bahati. Hata ukiwa wa neema hautakiwe kuangalilia kwa mtu wa bahati, wala mtu wa bahati atakiwe kuonea kwa mtu wa neema. Ye kwenye anafika, neema ya Kristo inafungula njia. Wewe kwenye unafika, bahati kikatala, unabakilia pale. Na Farao akasema kama wao waliingia mwele bahari, na mimi nitaingia. Akasababu ya kwamba walikuwa pamoja na Kristo, na aliye pamoja na Kristo ukipenda ufatane naye, kwenye yalipita wanaanguka pale, kwenye yalisimama wanaikala pale. Wewe mwenyewe uko na Kristo hapa, baenemi wanakukimbiza, Bwana atafungula njia, wanapita, kisha anaweka ukuta na wao wanajigonga kwenye ukuta, na siku moja washuhudie kwamba kuna Mungu. Farao wakaingia mule bote bakafanya nini? Bote bakakufa, na Mungu akajinyang'anyia utukufu. Na wakakuwa na nyimbo, bakaanza imba. Israeli yote akageuka baimbaji. Israeli wote wakageuka baimbaji. Kuna vitu wenye Mungu anakutendea ambako unakosa maneno, unaanza imba, unageuka muimbaji. Wakati tunavuka tu hizi ziki za dunia, tutaanza nyimbo za sifa. Na hizi nyimbo za sifa hazitakuwa saa za hapa, mikrofoni na kata, drumu inapiga mubaya, sente na shindo alia. Haiko nyimbo za vile, ni nyimbo za sifa pamoja na Kristo Yesu. Wakatoka Misri, wakakutana kitu kia pili kinaitwa jangwa. Kutoka mu maisha ya zambi ni rahisi, lakini kuchunga wokovu ni vigumu sana. Tembea vizuri kwinje. Bakristo ba mu 2020 ni bapagani ba mu 2026. Bakristo ba mu 2015 ni balevi ba mu 2026. Kwa kuwa walitoka muzambi, lakini bakashindwa kuchunga wokovu. Kutoka Misri ilikuwa rahisi, lakini walipoona jangwa magumu ikaanza. Maisha ya Ukristo ni maisha ya magumu, ni maisha ya taabu, ni maisha ya kukataliwa, ni maisha ya madharau. Na wakafika mjangwa, 3 jours biko natembea, bakasikia kiu, mai hakuna, bakaanza lia, bakanungunika, Akamwendea Musa na Musa akafika mahali mwako kwa kunaitwa Mara. Musa anaona maji, lakini sasa anaonja maji iko buchungu sana. Mungu akabaonea huruma, akaonesha Musa fimbo, akapiga juu ile maji, maji ikakuwa butamu, bakakunywa. Wenye biko mjangwa bana accepta kajangwa. Usipo accepte desert hauwezi ingia Kanana, na usipokubali maisha ya Ukristo mbinguni hauende. Wakaishi katika jangwa, mateso magumu, shida za kila leo, na wakakutana na vita kali sana ndani ya jangwa ya watu wanaitwa Waamaleki. Wakapigana nao, wakapigana nao, wakapigana nao. Israeli wakalilia Bwana. Musa akapanda kwenye mlima, Joshua anaingia kuvita, Mungu akapatia Israeli ushindi. Tunapokuwa ndani ya jangwa, Bwana ye peke anakuwa anatupigania mwa ile jangwa. Mungu hawezi kutia mjangwa na anajua mjango utakufia ndani. Anapokutia mjangwa anajua mkono wangu iko juu yako, nitakuvukisha ile jangwa. Lakini shida yetu Bakristo, unapokuwa katika maisha ya magumu, kuliko utegemee Bwana, unatamani kufanya mambo isiyompendeza Bwana juu ulete solution ku probleme yako. Na wakaishi pale magumu. Muda wetu unaisha. Walipoishi pale magumu, tunaenda mbio juu tuvuke pale. Musa, Mungu anamwambia, we Musa, we njoo utafikisha batoto ya Mungu mwa ile nchi yenajaa asali na maziwa. Na Musa akasimama sasa, akachagula 12 personnes na 12 tribus ya wana wa Israeli. Akabambia, kazi yenyu hapa tuko naona deja Kanana, mwende sasa mupelelezi muone kama kweli vile vile ile nchi Mungu alituambia na njoo vile iko. Na bakaenda delegation bakaingia Kanana, na hapa Kanana bakapeleleza bakarudia. Wakati Israeli na baona kwa mbali, kila mtu akajaa na furaha, lakini walipo wakaribia wakakuya na resulta ya mubaya, wakamwambia kweli ile nchi isi Mungu alisema njoo vile iko, na echantillon ya matunda ile nchi njoo hii, lakini batu benye tunakutana kule ni bajea na shie mbele yao tuko sawa vile mapanzi. Ile nchi iko vile, lakini kufika hatutafika. Israeli kila mtu akalia, kila mtu akafadhaika. Lakini napenda sana Kalebu akasimama akasema, ingalao bale batu ni bajea, lakini kwetu sisi tunaye Mungu na atatupatia ushindi juu ya wale watu. Wakati yenye unaokoka, jua kuko bengine biko banachunga aone kama utabadilisha tabia na mwenenendo. Wakati banaona unabadilisha, nao banakufata sasa muokovu. Faso moya kuevangelize mtu ni matendo yako, akuone, aone mabadiliko, aone matendo mazuri, anasema unaombeaka wapi? Apre pale Mungu akatwala Musa. Mungu alipotwala Musa akampandisha pale Moabu kwenye mlima moja, akamuonesha Kanani. Akamwambia ona Kanana yote nilikwambiaka. Musa akaona. Mungu akamwambia unaona? Ndiyo mimi naona. Mungu akamwambia Musa, unaona lakini kuingia hautafika. Vitu vingine Mungu anaweza kupromettre na hata bitimiza. Haiko kusema Mungu ni muongo. Mungu anakupromettre na hata timiza na haiko muongo. Na Musa akakufia pale. Bakachagula Josue, Mungu akatwala Josue. Akamwambia Yoshua, wewe sasa ndio mimi napatia mission. Uingize watoto wa Israeli katika nchi ya Kanana. Na Josue akapambana, akapambana hadi wakati alipoingia katika nchi ya Kanana. Lakini kitu kilionishangaza, kubatu yote wenye balitoka Misri, deux personnes ndio iliingiaka Kanana. Kubatu yote balitoka Misri, de ndio kaingia Kanana. Swali yangu ni moja. Jinsi tunakaa hapa kwenye biti vya SSR, ni wangapi tutakaoingia katika ufalme wa Mungu? Ni wangapi tutakapoingia katika uzima wa milele? Lakini Mungu akupe neema uwe miongoni, wawe wa 10, wawe 20, 30, uwe miongoni mwao. Pengine wenye baliingia Kanana ni mageneration wenye balizaliwa mjangwa, balizaliwa munjia, lakini bote walitoka Misri, de njoo kaingia. Na wakati nilikuwa nasoma hapa nikagundua tunaweza okoka, tunakuwa wengi mwokovu, lakini wale watakaochunga wokovu mpaka mwisho watakuwa wachache sana. Hata ningekushauri imani yako, wokovu yako uilinde mpaka mwisho. Mungu hatakusabilia juu ulitoka Misri na ukaingia mjangwa na Mungu anakusamea. Hapana. Mungu atasabia ulitoka muzambi ukaingia muokovu, ukaonja kumateso ya wokovu, ukapata matentation, ukabakia imara. Ndio pale kwenye Mungu anasemaka weye umeshinda na anakupumzisha sasa. Mungu atusaidie tukue miongoni mwa wale benye tutariti uzima wa milele. Na wakati mimi nafikiria kusema aba batu banatoka Misri banaitika bapite mjangwa mateso makali, lakini kumulango ya Kanana safari yao ikaishia pale. Itakuwaje shie tujitaabishe Pite mubaridi tunamtafuta Yesu, tukatale mambo ya dunia tukiwa kufata Yesu, lakini kudakika ya mwisho tuonekane kumaliza safari yetu mubaya. Kumbe tunatakiwa vile vile tulitoka muzambi na ile decision, tubakie na ile decision, ingalao shida, ingalao tabu, tubakie kwenye msimamo wa Kristo. Ni pale tutakapoingia katika Kanana yetu ambao ni ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu atubariki na aweze kubariki neno lake. Amen.